Weka kabisa mwanangu, faster faster. Nawaza ipa. Hivi bado.
Ndio. Mmeshinda mechi.
Ndio.
Nipe nini siri ya ushindi wenu? Nini siri ya ushindi wenu?
Siri ya ushindi wetu tumefanikiwa kusonga mbele.
Ndio.
Ndio.
Ndio. Mechi ya kwanza mlishinda, ya pili mmeshinda na leo mnashinda tena. Na nimeongea na baadhi ya mashabiki kusema sisi ni mazoezi ndio tunafaa tunashinda mechi. Lakini pamoja na hayo naomba nizungumzie kidogo wapinzani wenu na si hawa tu, pengine hata kwenye makundi mengine.
Wapinzani wetu asilimia kubwa si kwamba ni labda ni wengi tu wapo ambao tunapambana nao, ila asilimia kubwa juhudi yetu mpaka inasababisha tunashinda ni juhudi ya kufanya mazoezi, asilimia kubwa.
Kwa taarifa zote ni kwamba Morning Star wapo sasa kwenye ligi ya mkoa daraja la 4, si ndio? Na nini pengine mipango na matarajio yenu?
Sisi mipango ni kwamba timu ipeleke mbele kwa mafanikio na kwenda kucheza ligi daraja ya kwanza.
Basi DStv nakutakia kila heri.
Sawa.
Na mechi.
Asante.
Napoteza mechi kwa nini?
Bahati mbaya ni mistake ndogo ndogo ambazo tumetengeneza wenzetu chance kubwa, kwa sababu mpira wote tumecheza ila wenzetu walipata chance, ndio maana mistake.
Na wazungumziaje sasa kwa wapinzani wenu?
Wako vizuri lakini sio, hatuwezi kuwabeza kwa sababu wenzetu wako vizuri mpaka walipiga mpira hata uwezo wametuonyesha, japo na sisi tumeonyesha uwezo, lakini wenzetu ndio wameonyesha uwezo zaidi yetu sisi, ndio maana tumetoka na ushindi.
Nini hata matarajio yenu baada ya kupoteza hii mechi?
Inatakiwa tujipange zaidi ili tuangalie mbele kinachofuata, kwa sababu kwa sasa hivi tunataka tusife moyo, kwa sababu sisi ndio tunaanza hivi, wenzetu ni wazoefu. Kwa sisi tutakuwa tujipe moyo, tuungane tuwe kitu kimoja.
Sasa. Naongea na ushindi.
Habari za kutoka siku ile.
Njema sana.
Asante.
Ndio. Timu yako inashinda mechi kila siku kwa nini?
Nawashukuru. Inashinda mechi kila siku kwa sababu ya mazoezi. Tunafanya mazoezi, timu zingine hizi zinasubiri ligi ianze ndio zinaanza kufanya mazoezi. Lakini sisi tuko kwenye mazoezi siku zote. Kama siku ile niliwaambia kwamba lazima ubingwa tuchukue. Sisi ndio mabingwa.
Lakini kwa mujibu wa mashabiki, wachezaji wa timu wasema eti nyie mnabebwa sana. Kwa nini? Au ni kuna ukweli ndani ya hilo swala?
Na nafikiri waandishi nyinyi wazee wa media mmeona kuna sehemu tumebeba.
Nimeangalia mechi kipindi cha pili.
Sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kucheza ligi ya mkoa. Ndio maana unakuta sisi hata tukionewa hatulalamiki kwa sababu hatupendi mazoea. Hawa wanajiandaa kwenda kucheza ligi ya wilaya, sisi tunacheza ligi ya mkoa.
Ya mkoa.
Sawa, Ndio maana unakuta sisi hatulalamiki. Kuna sehemu nyingi tumeonewa, hata nyinyi mmerekodi mmeona kuna sehemu tunaonewa. Lakini hatuwezi kulalamika sisi. Sawa. Kwa sababu tunataka kwenda mbele.
Na pamoja na sawa sawa.
Yeah.
Mnaenda kwenye ligi ya mkoa sasa daraja la 4.
Ndio.
Na umeipangaje timu yako? Maana kule kuna
La tatu, la nne ni wilaya.
Okay.
Yeah.
Daraja la 3. Mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri, tuko vizuri tu. Hivyo unavyoona tu, kwa sababu sisi hatuna kambi. Kuna wachezaji wengi, wengine wako kwenye biashara, wengine wamesafiri. Nafikiri tungeshusha muziki wote hapo ungeona. Kama siku ile kwenye ufunguzi si uliona?
Basi.
Yeah.